Tunavyouza yale maziwa kule, japo tuna changamoto kubwa kwamba maziwa mengi leo ninyi ambao mjui Kisambaa mtanisamehe tu, tayagea mazi Maziwa mengi tunatia maji, tunaweka maji ili yaongezeke, lakini tunakosea. Ukishaweka yale maji yakija yakipimwa hapo kiwandani haya qualify, vile vigezo hayatimizi, yanatupwa. Sasa akishamwagwa tunaanza kulalamika tena kiwanda hakinunui sijui nini. Lakini mchawi ni nani? Mimi mwenyewe niliyoweka maji. Haya mafunzo tutakayopatiwa hapa tuyazingatie, yatatusaidia sana kwenye uzalishaji mzuri wa maziwa. Ndugu zangu, ili ufugaji wa hapa nchini uwe na tija na uwe endelevu, ni vizuri kushirikiana kwa karibu na kundi kubwa la vijana. Sasa hivi hapa mmeona, nilikuwa naangalia, nimekaa hapo naangalia vijana walioko hapa, sio wachache sana, lakini bado sio wengi sana. Ni kama tumeachia ufugaji kwa wazee. Uongo kweli? Sasa vijana, ni wakati wetu huu wa kulifanya hili, tufuge. Ni chanzo kikubwa kizuri cha ajira. Kiukweli hatuwezi kuajiri kila mtu serikalini, haitawezekana. Lakini kujiajiri kwenye maeneo kama haya ya kufuga na nini ni rahisi.
Hii ni awamu ya tatu tangu tuanze kutekeleza mradi huu kwa kushirikiana na wenzangu wa TALIRI. Tulianza na wafugaji 24 na maafisa mifugo 10, ilikuwa ni Disemba 2022. Lakini mwaka jana Septemba tumeenda kufundisha wafugaji 253 na maafisa mifugo 10 kama awamu ya pili, na hii ni awamu ya tatu ambayo tunaenda kufundisha wafugaji 288 katika mwezi huu Machi. Na lengo kama alivyosema Mzee Rugeye ni kufikia wafugaji 3,000 ndani ya miaka mitano ijayo. Tuna kazi ya ziada, tuna kazi nzuri, lakini tuendelee kujituma ili tuweze kutimiza lengo hilo.
Jukumu la taasisi hii na maelekezo ya viongozi wetu hawa, kianzia na Mheshimiwa Rais wetu, lakini na watendaji wake wakuu akiwemo mgeni wetu rasmi siku ya leo, ni kwamba taasisi hii hakikisha inatengeneza teknolojia sahihi zinazokuwezesha wewe mfugaji uweze kufuga kwa tija.
Baadhi yetu ilifika hatua tukafika mahali tukaona kwamba kazi ya ufugaji sio kazi, haiwezi kututoa, kwa sababu vijana sasa hivi wanasema watu wanafanya kazi wanataka maokoto. Tunahitaji tufuge tupate maokoto. Lakini leo hii ukimkuta mfugaji pesa kwake inakuwa ni tatizo. Lakini kwa maneno haya yaliyozungumzwa hapa, ndugu mgeni rasmi, nafikiri huko tunakoenda maokoto tutayapata.